Ili muwaone wale waliokuwa wakatuumiza katika roho zetu katika kitembo karibu miaka 9. Tunao maamiri wetu, lakini tumempata angalau huyu mmoja, yeye atachukua nafasi ya wale wenzake wengine. Kwa ungeomba utulivu wenu ili nimpe nafasi yeye, nimkaribishe, ili sikuzungumza nyinyi, lakini moja kwa moja kuwasalimieni angalau. Wasalimieni na peni akupeni shukrani, toa shukrani zake vile vile. Alafu itafuatia tena na nyie itabidi vile vile muweze kumsalimia, lakini tutaanzia hapo kwanza. Nafikiria mimi tusipoteze wakati, nimkaribishe moja wa Sheikh Mselem. Simama, uje utoe salamu, uzungumze na Waislamu. Barakallahu fikum inshallah. Simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Wa ba'du, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ulaika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Ndugu zangu katika imani, nimesimama hapa si kutoa mawaidha, isipokuwa nafanya mambo mawili. La kwanza, nimesimama hapa kuwasalimu na nimeshatanguliza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na la pili, nimesimama hapa mimi kwa niaba ya wenzangu ambao tulikuwa gerezani kuwashukuru ndugu zetu Waislamu mliokuweko huku nje kwa michango yenu na misaada yenu ya hali na mali, mpaka hatimaye Allah akasikiliza dua zenu na kathamini juhudi zenu. Baadhi yetu tumetoka, lakini wenzetu bado wako gerezani. Waislamu Wazanzibari wako gerezani. Kwa hiyo juhudi zetu zile zile tulizokuwa nazo zinahitajika, na chochote kile tutakachokifanya inakuwa ni wajibu wetu katika dini. Mafunzo ya dini yanatutaka tuwe hivyo, tuwe wamoja, tupendane, tushikamane. Na kufanya hivi ni katika amali njema, ni husnul khuluqi ambayo ina uzito katika mizani ya kila mtu siku ya kupimiwa amali zetu mbele ya Allah siku ya Kiyama. Nimetangulia hapa kusoma aya, ni aya nne zimefuatana, aya 103 mpaka 106 za sura ya 18, Suratul Kahfi. Allah amemwambia mtume wake na anatuambia na sisi, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum wala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna dhalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Tafsiri yake kwa haraka haraka, Allah anasema kumwambia mtume wake atuambie sisi. Qul ni amri anaamrishwa mtume, sema ewe mtume, waambie watu wa umati wako, hal nunabbiukum bil akhsarina amala, hatukujulishini nyinyi watu ambao watafanya amali nyingi lakini mwisho wa matendo yao watakuwa wamekula hasara, yani amali zao hazitokuwa na tija. Mnataka kuwajua watu ambao ni muflis, wamekaa duniani, ni Waislamu wanavyosema, wanamwamini Mungu, wanajua kuna siku ya malipo, Wakafanya mengi walioyafanya, mwisho wake yakawa ni hasara, yani hayakuwatoa, hawakufaidika na walioyafanya. Mnataka tukujulisheni watu ambao wanafanya amali zitakazowapelekea kwenye hasara, amali zitazokuwa haziwafai? Bila shaka tunataka kuwajua. Allah anasema alladhina, ni watu ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wanayoyafanya yote duniani malengo yao ni kupata maslahi ya dunia tu. Wanafanya mengi, lakini kila analolifanya mtu lengo lake kuu moyoni ni kupata maslahi ya dunia. Kwa inawezekana mwalimu akasomesha kwa kutaka maslahi ya dunia, imamu akasalisha au akaongoza msikiti kwa kutaka maslahi ya dunia, lengo lake kuu ni maslahi. Mwandishi akaandika, lengo lake kuu ni maslahi ya dunia, na mambo kama hayo. Na pia kuna hadithi Mtume ametuambia innamal a'malu binniyati, amali za watu zitapimwa na kulipwa kwa mujibu wa nia zao pale walipotenda. Kwa hiyo huyu anatenda mambo mengi ya kheri, lakini malengo yake makuu kutoka moyoni ni maslahi ya dunia. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, matendo yao yote yameelekezwa kwenye malengo ya maisha ya dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, lakini wenyewe pale wanapofanya wanadhania wanafanya vyema, imani zao zinawatuma hichi ninachofanya ni sawa, lakini kakosea lengo. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, watu kama hawa ni watu ambao wamezikufuru aya za Mola wao, vile zilivyoelekeza aya hawakwenda kule walikoelekezwa. Kafaru biayati rabbihim, wamezikufuru aya za Mola wao, wa liqaihi, na wameikufuru siku ya kukutana naye. Kama hawaamini kuwa ipo hiyo siku, kwa hiyo hawajajitayarisha nayo. Fahabitat a'maluhum, kwa hiyo wamefanya amali nyingi lakini zimeporomoshewa malipo. Wala nuqimu lahum yauma alqiyamati wazna, na watu kama hawa pamoja na kwamba wamefanya mengi mengi walioyafanya, mengi yao walioyafanya hatutoyasimamishia uzito kwenye mizani siku ya Kiyama. Ndo hasara hiyo, maana kafanya mengi lakini hayakumvua, hakufaidika nayo. Kwa nini iwe hivi? Dhalika biannahum kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, haya ni kwa sababu wamekufuru aya za Mola wao na wakaikufuru siku ya kukutana naye. Dhalika biannahum kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, wamezikufuru aya za Mola wao na wakaikufuru siku ya kukutana naye. Fahabitat a'maluhum, kwa hiyo matendo yao yameporomoshewa malipo. Wala nuqimu lahum yauma alqiyamati wazna, siku ya Kiyama hatutosimamisha wizani kwenye matendo yao walioyafanya. Nimesema hizi aya kwa sababu tunakumbushana na kukumbushana kuna wafaa waumini, na sisi ni waumini. Tunatakiwa maisha yetu haya ya duniani tuyachukulie kuwa ndo rasilimali yetu. Kile tunachokifanya leo, hiyo ndo rasilimali yetu ya kwenda kutufaa kesho. Kwa hiyo kila tunachokifanya tukifanye vizuri kwa ikhlasi, kwa ajili ya Allah na kwa kufuata utaratibu. Tukikosea utaratibu, tunachokifanya kitakuwa sicho, kimepoteza thamani. Kwa hiyo siku ya kuja kuhitaji ulipwe, unaambiwa hichi hukunifanyia mimi, au hichi hakifai, hakikufuata utaratibu. Utakuwa wewe au mimi ndo tuliokula hasara. Kwa hiyo tuwe makini katika amali tunazozifanya hapa duniani, kwa sababu Allah ni mkaguzi mzuri, hapendelei wala hadhulumu. Ukipeleka mbovu anakulipa mbovu. Sasa fanya nzuri ili unachokifanya kiwe na thamani, ukafurahike kwenye kulipwa siku ya malipo. Kwa hiyo sikukusudia kutoa mawaidha, isipokuwa nimekusudia kufikisha kwenu mambo mawili. La kwanza, nimesimama hapa kuwasalimia baada ya kukosana kwa muda mrefu, hatukuwa pamoja. Na la pili, ninawashukuru kwa sababu ya ushirikiano wenu.
Mmetufariji tulipokuwa tuko kizuizini, alafu pia mkashughulika na aila zetu, mmeshughulika na wake zetu ambao walikuwa wanaishi kama wajane, mkawasaidia Waislamu mlioko nje. Mmewafariji watoto wetu ambao walikuwa wako kama mayatima, na sisi baba zao hatuna mtaji, hatukuacha chochote huku nyuma. Kwa hiyo kila mlichokifanya Allah anajua thamani yake na anajua vya kuwalipa. Sisi binafsi hatuna cha kuwalipa, lakini Allah yupo na ana uwezo, atatulipa insha Allah. Ni hayo tu niliyokusudia kuyafikisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu zetu inaendelea hapa sasa hivi. Yeye kishatoa salamu zake. Mmehisi kwamba na nyinyi iko haja ya kumpa kutoa salamu zenu angalau kwa mpango, au vipi? Hamna haraka sana? Mbona kimya? Hamna haraka sana? Tutulie tu kidogo hapa. Kwa tutapanga taratibu maalum hapa kidogo. Kwa muda mfupi mtatoa nafasi ya kuweza kumpa mikono na kueleza baadhi ya vitu kidogo. Sheikh Katibu, simama, utoe na mtaratibu namna gani tunaweza tukapia mkono bila kuleta msongamano. Barakallahu.
Wabarakatuh. Nahmadullah nashkuru ala kulli hadhihi ni'am wa ala hadhihi ni'am. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Kutokana na wakati tunaomba tuwape taratibu ambazo tunazokwenda nazo. Kimsingi Shekhe amezungumza kwa kuwasalimia na kutoa shukurani, na sisi tunachotakiwa ni kuwapa pole hawa kutokana na shida na matatizo ambayo yaliwakuta kule gerezani, lakini vile vile tunahitaji kuwapa pongezi baada ya kuwa wametoka nje na alhamdulillah bado wakawa na moyo wa kusimama kwetu sisi kutusalimia. Kwa mwingine baada ya kutoka ilikuwa wajifungie tu ndani, kienda kuswali mtu hata ile kupewa salamu, salamu alaykum salamu, mbio anakwenda anarudi nyumbani akihisi pengine linaweza likamkuta lile lilotokea nyuma. Kwa hiyo lakini wenzetu alhamdulillah wamepasi mtihani, wametoka nje alhamdulillah, bado wakajumuika na sisi angalau ile kuja kutusalimia na kutupa shukurani kwa juhudi ambazo Waislamu wamezichukua. Na sisi tunatakiwa kuwapa pongezi kwa hilo na pia kuwapa pole. Kwa munasabu huo tutalazimika kumpa mkono shekhe kwa niaba ya wenzake, apokee mikono yetu ambayo ni ya pongezi kwetu na pole zao. Na baada ya hapo tutakapowapa mkono, kitakachofuata ni kwamba tutalazimika kusaidia nguvu, kutia nguvu, kwa sababu ametoka nje na safari haitoishia hapa tu Unguja. Watalazimika kupita baadhi ya misikiti Unguja na watalazimika kupita baadhi ya misikiti Pemba. Hizo nazo kwa sababu wametoka nje hawana nguvu hizo za gharama za kuwatembelea Waislamu sehemu nyinginezo. Kwa hiyo sisi tutalazimika kuwapa walau masurufu ya safari yao kwenda Pemba na kwa nauli pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hayo yote yanahitaji gharama na tutalazimika sisi tuwasaidie hawa kwa gharama hizo, kuchangia chochote mtu alichonacho. Baada ya kumpa mkono, atakuja mtu atatoa kile alichonacho kuweka katika kikapu hapa. Kwa hiyo anyanyuke mtu hali akiwa tayari amekiandaa kile alichojaliwa na Allah tabaraka wa taala katika kusaidia hilo. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo inshallah utaratibu wetu, shekhe atasimama na baada ya kusimama tutaanza safu ya mbele, watu watasimama kuanzia kuliani kwangu, mtu atanyanyuka na kuja hapa mbele, atakuja kumpa mkono shekhe.
Mlango wetu huu tutautumia kwa ajili ya kutokea. Huu hapa tutautumia kwa ajili ya kutokea. Wale ambao wako nje ya msikiti basi watalazimika wapitie mlango ule kule, waingilie mlango ule kule kwa ajili ya kuja kumpa mkono Sheikh. Hatutoruhusu kuutumia mlango huu kwa sababu ndo mlango utakaotumika kwa kutokea jamani, eh? Kwa hiyo kuingia, watu wataingia msikitini kwa kupitia mlango ule kule. Kwa wakati huu inshallah nimsimamishe Shekhe. Shekhe tafadhal. Na ila kukumbatia hatutoruhusu kwa sasa. Kukumbatia hatutoruhusu kwa sasa. Tunajua mna hamu kubwa na shekhe na mapenzi makubwa, mnatamani mkumbatie, lakini hatutoruhusu kukumbatia kwa sababu ya wakati. Muda ni mdogo sana. Kwa tukiruhusu kukumbatia maana yake tutaondoka saa 6 za usiku. Kwa naomba tutumie tu fursa hii ya kumpa mkono inshallah, inatosha. Na baada ya hapo utaweka sadaka yako kwenye kikapu inshallah. Watu wa mstari wa mbele tunaomba tusimame. Safu ya mbele tunaomba. Naam, kikapu kiko hapa mbele. Utachangia hapo mbele. Safu ya mbele unapoona inakaribia kwisha, basi wale watu wa nyuma pia waje tuweze kufanya ili zoezi kwa haraka na tuondoke kwa wakati. Na mwisho kutakuwa na dua ambayo shekhe atasoma, na tupupie mambo ya kheri. Shekhe akiomba dua itakuwa, naamini itakuwa ni makubuli, kwa sababu amekaa muda mrefu akiwa kizuizini na mambo yale ya haramu ameepukana nayo kuyaona muda mrefu, ikiwa miaka 9 yuko ndani, mambo mengi ya haramu ambayo tumekumbana nayo sisi huku kuyaona huku nje, wao muda mrefu hawajayaona. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inatupa sisi kusema hawa wenzetu wamekuwa masharifu. Kwa hiyo tukitia nia kwa shida zetu kwa ile dua atakayeomba, basi naamini itakuwa ni makbul. Mimi naamini kama angekuja hapa kitoto kidogo tukaambiwa huyu ni sharifu, wakati kahifadhishwa tu dua, kahifadhishwa na mawaidha, basi tungekusanyika wengi na wagonjwa tukawaleta misikitini kwa ajili ya kuombewa dua. Lakini wale ambao wamekaa muda mrefu ndani, mtu aoni, anaona si chochote si lolote, lakini mimi naamini kwamba dua zao zinakuwa ni makubuli. Kwa hiyo baada ya zoezi hili inshallah Sheikh ataomba dua kwa niaba ya wenzake, na tunaamini kwamba dua yake itakuwa makubuli.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaq, ud'uni astajib lakum, fa innana nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha, wa anta alimun bijamii uyubina fasturha, innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bilutfika ya latif, innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana jamilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama, innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina sharra ma qadait.
Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.